Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2017. Kwa moyo mkunjufu mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni William Sila. Hii leo tumekuandalia mengi ikiwa ni siku ya Jumamosi mtazamaji, bila shaka tuna makala yako wapi, na hii leo tumepata fursa ya kumpata Mercy Wairegi, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Wengi wenu mlikuwa mnamuulizia Mercy alienda wapi, basi hii leo yuko hapa, ataweza kutuambia yeye mwenyewe yuko wapi. Na vile vile hii leo mtazamaji, mkutano wa magavana huko Kwale umekamilika. Tumekuandalia taarifa nyingi mtazamaji, lakini kwa sasa tupate vidokezo.
Kwa nini hii gavana yetu atuwekee hata kidogo mabamsa hapa hivi na isonge hivi mpaka mbele hivi?
Usafiri watatizwa katika barabara ya Kitale Kapenguria baada ya lori lililosababisha ajali kutiwa moto.
Hiyo dawa inaitwa kete, ni dawa ambayo ni aina ya poda, ni aina tofauti na unga, na ni dawa tunaambiwa kwamba vijana wanatumia na inawanyima chakula.
Vijana katika kaunti ya Isiolo wamo katika hatari kubwa ya kuzama katika uraibu wa dawa ya kulevya inayowazuia kula.
Inakupa nafasi kweli ya kuingia katika utamaduni mwingine.
Kongamano la watumizi wa Kiswahili lafanyika Dar es Salaam, wageni wakiichangamkia kwa dhati. Na katika makala ya Wako Wapi, mgeni wetu ni Mercy Wairegi, mwimbaji wa nyimbo za Injili wa siku nyingi. Na mtazamaji, karibu. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni William Sila. Wakazi waliokuwa na hasira waliteketeza lori baada ya dereva wake kumgonga mwanabodaboda ambaye alifariki papo hapo katika eneo la Tartak karibu na Kapenguria. Wakazi hao ambao wengi wao ni vijana walifunga barabara kwa mawe na magogo na kutatiza shughuli za usafiri katika barabara ya Kitale Kapenguria. Ajali hiyo ilitokea mita chache tu kutoka kwa kizuizi kilichokuwa kimewekwa na maafisa wa polisi.
Si ati ya kwanza, imekuwa ni ya kwanza. Hii kitu imekuwa ikitendeka, imetendeka kila wakati na ni matiba tu.
Mimi ni kijana wa boda, na ile wakati yenye pia anaweza kufa ni sana wewe mwenzangu mwenye ameshaaga dunia hapo hivyo. Wa jamaa, kwa nini hii gavana yetu atuwekee hata kidogo mabamsa hapa hivi na isonge hivi mpaka mbele hivi? Mabamsa atuwekee tu ya kutosha. Kushinda sasa kila wakati unakufa hivi, unakufa kama kondoo hapa hivi, dakika ya mwisho kuja hapa hivi unasema hii ni rafiki yangu tena, yule jamaa nimekuwa na yeye na saizi kidogo hivi ndio amekufa.
Naibu wa Rais William Ruto amewataka magavana kuwekeza katika miradi ambayo itawasaidia wananchi ili matunda ya ugatuzi isambazwe hadi mashinani. Ruto aliyesema haya huko Kwale wakati wa kufunga kongamano la kuwafahamisha magavana majukumu yao. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Naibu wa Rais alionekana kutilia mkazo uwekezaji mwafaka na kurahisisha taratibu za kufanya biashara ili wawekezaji wapate mazingira mazuri na hatimaye mapato kwa kaunti.
And we already, under the Ministry of Industrialization, we already have priorities that have been identified through research for every county. It is my very honest expectation that every county government may want, even though you will do your own work, you may want to see what research at the national level has identified for your county. And we want to work with you as county governments to leverage on areas where you have competitive advantage in your county and develop those areas faster, better than the other areas that you don't have a competitive advantage.
Ruto akasisitiza kuwa serikali ya kitaifa ipo tayari kufanya kazi kwa karibu na serikali za kaunti na kuwa wao ni wenye kushabikia ugatuzi, kwani maeneo mengi yamebadilika kutokana na ujio wa serikali za kaunti.
I believe that when it comes to devolution, we are of one mind, one heart, and that we are one in the same road, walking in the same direction.
There will always be issues. There will always be areas where we don't agree. There will be some areas where there will be some misunderstanding. The solution is not in a shouting match.
But I'm a strong believer that we are heading in the right direction. However, good judgment comes from experience. The council is wiser in matters devolution.
Magavana wameonekana kumtaka naibu wa rais kutafuta mwafaka wa malimbikizi ya madeni, hasa magavana wapya ambao sasa wanadaiwa mabilioni ya fedha. Francis Mtalaki, KTN News.
Vijana katika kaunti ya Isiolo wametumbukia katika jinamizi la dawa za kulevya, ila sasa hali ni hatari zaidi baada ya kuibuka kwa dawa ambayo inawafanya waraibu kutotaka kula na kuishi kwa kutegemea soda pekee. Mwanahabari wetu Willy Lusige alitembea katika sehemu hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo kuhusu athari ya dawa hiyo ambayo inaitwa makete na wakazi wa maeneo hayo.
Ni uzinduzi wa wale watakaowakilisha kaunti ya Isiolo katika tamasha la kitamaduni la wakazi wa kaskazini mashariki almaarufu Kalacha, tamasha linalofanyika katika kaunti ya Marsabit kila mwaka. Idadi kubwa ya wale watakaowakilisha kaunti hii ni wale wa jinsia ya kike. Wale wa kiume ni finyu, mmoja wao akiwa Chokoza anayetafsiri filamu kwa lugha za Kiborana.
Van Demin kumanit van kore ka van kan kore lafalages. Amepanda van akaenda njenje kufanya nini?
Je, wako wapi vijana wengi wa kiume katika eneo hili?
Kuna dawa ambayo natumai ama I think Kenya mzima ni hapa Isiolo pekee inatumia, inaitwa Kete. Ile dawa ile utafiti imefanyika inaonekana kwamba ni vijana wa Isiolo pekee ndio wanatumia ile dawa.
Makete, aina ya unga unga maalum, ni dawa mpya ya kulevya na hatari ambayo ina sheria za kiajabu kwa watumiaji wake.
Hiyo dawa inaitwa Kete ni dawa ambayo ni aina ya poda, ni aina tofauti na unga. Na ni dawa tunaambiwa kwamba vijana wanatumia na inawanyima chakula. Ile kitu ambao wanafanya kutumia dawa wakati wanaweza kutumia dawa hawakuli chakula, bali wanatumia soda peke yake. Na hiyo ni mojawapo ya sheria ya hizo dawa, kwamba hawapaswi kukula bali unye vinywaji kama soda.
Waswahili husema aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o hukimbia. Makete ina makali na makeke ya namna ya kivyake.
Hii dawa inabidi hutaki joto, hutaki jua, unataka mahali kivuli, unataka vitu baridi baridi ili mwili cool. So vile hiyo mwili inakuwa zaidi, unapata mtu ni kama ako na kibaba, unapata mtu kama amechanganyikiwa.
Sio vijana walioathirika pekee, madhara ya dawa hii yameanza kujitokeza kwa watoto wadogo mitaani.
Unatumia soda kwa wingi, unakuta mtoto anatoa jasho, anaoga mara nne kwa mchana moja, usiku anaoga kwa sababu ile jasho anatoa kwa mwili. Unasikia mtu anakimbishwa hospitali na baadaye ako sawa. Unaona mtu anahara damu, anakojoa ya excess. Unakuta mtu mnakaa naye kidogo amebadilika hapa kwa hapa.
Kidole cha lawama kikielekezewa serikali ya kaunti kwa kulifumbia macho na kutia nta masikioni dhidi ya jangamizi hili, licha ya kufahamu wauzaji na wasambazaji wake wakuu.
Kana kwamba kuna mama mmoja pale anakaa kaush, yeye ndio mmoja wapo ambayo anasambaza hiyo dawa katika vijana wa Isiolo. Na hiyo ripoti tulifikisha kwa idara ya upelelezi, County Commissioner ako na habari, anamtambua.
Serikali ya kaunti ikiahidi kufanya kila iwezalo kuwaokoa vijana katika eneo hili.
We are going to set up youth groups, or we find the youth groups that are existing. We give them some money to start, some capital to start businesses so that they become entrepreneurs and do a lot of businesses so that they are not idle. The youth in Isiolo County have strongly been hit by drugs.
Ujio wa dawa hii mpya almaarufu Makete imekuwa ni hatari kubwa zaidi kwa vijana wa kaunti ya Isiolo, wakililia serikali ya kaunti kuwaokoa. Willy Lusige, KTN News, katika kaunti ya Isiolo.
Kongamano la tatu la kimataifa la chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani cha UKIDU linafanyika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa kuwaleta wadau wa Kiswahili kutoka pande zote duniani kunapozungumzwa Kiswahili, lugha ya nafasi ya pili kwa kuwa na wazungumzaji wengi barani Afrika. Mwanahabari wetu Rajab Hassan na taarifa zaidi.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinachotumia Kiswahili katika shughuli kadhaa za kitaaluma ni mwenyeji wa kongamano la tatu la kimataifa la Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani, yaani CHAUKIDU, kwa dhima ya Kiswahili kwa maendeleo endelevu.
Kiswahili ni chetu, Kiswahili ni cha bara letu. Ni lazima tukipende, tukieneze, tukipiganie kwa njia yoyote ile. Siku moja bara lote la Afrika liwe linatumia lugha hii adhimu ya Kiswahili.
Waandishi wa vitabu na mashairi ambao ni nguzo ya ukuzaji Kiswahili wana mtazamo chanya hata baada ya kongamano hili.
Walimwengu watatambua kwamba Kiswahili kipo, kinazidi kukua, kinazidi kupendwa na kinazidi kupanuka, kinazidi kuenea. Na hilo ndilo jambo muhimu zaidi katika ukuzaji na utukuzaji wa kitu chochote.
Kongamano limewaleta wadau kutoka karibu pembe zote za ulimwengu panapozungumzwa Kiswahili. Dora anatoka Ghana.
Katika nchini Ghana kuna watu mengi ambaye wanazungumza katika Kiswahili. So mimi ni furaha sana kuzungumza Kiswahili pia.
Kiswahili katika dunia ya leo si lugha tu au taaluma, bali ni bidhaa yenye tija katika soko la utandawazi na miongoni mwa lugha nyeti 12 kwa ustawi wa uchumi wa Amerika.
Ukijifunza Kiswahili, unaweza kufanya kazi na wakimbizi, unaweza kuwasaidia. Kwa mfano, wakitoka nchi tofauti, wakizoea Marekani, labda hawaongea Kiingereza. So ukiongea Kiswahili, unaweza kuwasaidia.
Inakupa nafasi kweli ya kuingia katika utamaduni mwingine, kuingia katika mfumo mwingine wa lugha tofauti kabisa na lugha ya Kitaliano. Pia ukijifunza lugha vizuri unaweza kusoma kabisa riwaya, tamthilia za Kiswahili. Kwa hiyo kujua lugha kwa undani zaidi ni inavutia sana kweli.
Kiswahili kwa sasa ni lugha ya mataifa. Hata hivyo, wadau wanataka Kiswahili kuwa na hadhi ya juu zaidi katika shughuli na mchakato wa utandawazi katika maeneo mbalimbali Afrika na duniani. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Haya basi, mtazamaji, wewe ambaye unafikiria lugha ya Kiswahili ni ngumu, basi hapo changamoto. Wageni wanaizungumza lugha hiyo kwa ustadi mno. Tupate mapumziko mtazamaji, na kisha tarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.